Unaweza kuta watu ambao wapo kweli kwenye hii ligi labda ni timu nne za juu tu zinazomaliza msimu. Hizi timu nyingine zipo tu kutimiza wajibu. Ni wajibu au ni
Tumia timu tatu ndo zipo serious walau kucompete ubingwa. Tena hata hizo tatu naweza kusema mbili na nusu, kwa sababu hata
Yaani kuna saa unakuta hata ni 1.5.
Azam ni kama yupo hayupo, yupo hayupo.
Yaani kuna shida fulani hivi.
Na I struggle a bit kwa sababu timu hizi hazizalishi wachezaji wapya, ndio sababu hawashtuki hata pale timu zinavyo struggle. Wachezaji ukiangalia, nakwambia ukweli leo, kwenye timu karibu tuna timu 16, karibu kwenye timu 14 mpaka 15 kuna wachezaji ambao walishawahi kushusha timu daraja.
Na kuna wachezaji ambao wameshazunguka humo humo mpaka basi.
Si ndio hiyo?
Yaani ndo hao hao.
Ndio hiyo, kwa sababu kama umeshusha daraja kuanzia, yani kuanzia, sina uhakika sana kwa Azam kama wana mchezaji aliyeshusha daraja timu, labda wale akina Chilambo walishusha Ruvu Shooting, si ndio? Ruvu Shooting ilishuka.
Nadhani
Yaani let's say labda Singida.
Ukija
Singida ana wachezaji wa mkopo Tanzania nzima.
kila timu
Kila timu, si ndio?
wale wale ndo wanafanya tu, wanahamishwa hamishwa.
Wanahama tu.
sasa, bora Singida kwa sababu ana baadhi ya wachezaji wapya. Yaani Singida ukizungumza kwenye mid table teams, timu inayoleta
Sasa shida sio Singida hapo Upete. Shida ni hizo timu ambazo zinapokea hao wachezaji.
wala kwangu hiyo sio shida, kwa sababu hawa wachezaji wanaoletwa na Singida kwa mkopo, ukiangalia wengi wana performance nzuri, yaani ndio ukweli wenyewe. Mfano pale Pamba walikuwa na yule Yonta Camara, ni mchezaji mzuri, walikuwa na Najim Musa, ni mchezaji mzuri, lakini mimi ambacho na claim ni hawa wachezaji ambao timu zinashuka kila siku, wao wanabaki ligi kuu, kwa sababu.
Unajua chanzo ni hao hawa. Nafikiri tutoe pesa alafu tutajua kuzungumza.